Shalom, shalom watu wa Mungu. Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tuna topiki. Topiki ya leo nasema hivi kwamba ukitumia haya 10 kwa ufahamu wa kimungu utafanikiwa sana na baraka za Mungu zitakuandama. Inawezekana ni mtu ambaye unahitaji umuone Mungu kwenye maisha yako, lakini hujawahi kupata hicho kitu. Sasa leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitaweza kukusaidia. Kabla ya kuanza kuangalia vitu vya kufanya, tuangalie kwenye kitabu cha Ayubu 22:21. Maandiko matakatifu yanasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Safari ya maisha ya watu wengi duniani hawamjui Mungu, ndo maana mema wanakuwa hawayapati. Lakini pia maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 14 mpaka 17, maandiko yanasema tunapoipenda dunia tunakuwa adui wa Mungu. Lakini tunahitaji kumrudia yule yule Mungu ambaye ni mweza wa yote, Bwana Yesu ambaye wengi tumempoteza, tukaikimbilia dunia, tukakimbilia mambo yasiyofaa. Ni lazima tumrejee. Sasa kuna vitu anza kuvitumia. Ukiweza kuvitumia kwa ufahamu wa kimungu na bila kuacha, ina maana kwa kujitoa na kusalenda kwa Yesu, kuna mambo mengi utayaona. Kitu cha kwanza cha kufanya ni kutumia jina la Yesu. Ukitumia jina la Yesu Kristo kwenye mfumo wa maisha yako yote, ina maana utaweza kufanikiwa. Maana maandiko yanasema kwamba kwa jina lake utatoa pepo, kwa jina lake utafanya mambo makubwa. Kwa lazima tujue hakuna matokeo ya mwanadamu duniani bila jina la Yesu. Jina la Yesu ndo linaweza kulinda. Ndo maana Yesu mwenyewe akawaambia wanafunzi wake akiwa anawaombea, anasema mimi nilipokuwa hapa duniani niliwalinda kwa jina la Yesu. Sasa naondoka, ina maana bila shaka hakika Mungu atawalinda kwa jina hilo hilo. Lakini jina hilo hilo ndo lilipewa mamlaka ya kushinda kila falme. Kwa hiyo kuzimu, mauti, vyote hivyo baada ya kushinda au baada ya kuuawa msalabani, ina maana aliweza kumshinda shetani. Kwa hiyo akachukua ufunguo wa mauti na kuzimu. Kwa hiyo ndio maana ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu Ibilisi. Na hakuna wokovu katika Sayuni au hakuna wokovu kwa Mkristo yeyote bila kutumia jina la Yesu. Lakini kitu cha pili ni damu ya Yesu, kwa sababu kuna watatu wanaoshuhudia hapa duniani kwamba hakika Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Hapa duniani tunashuhudiwa na maji, tunashuhudiwa na Roho, tunashuhudiwa na damu yake. Kwa hiyo unapotumia damu yake, unapotumia maji yake, ina maana unaweza kufanikiwa sana. Ndio maana alipochomwa ubavuni Yesu, ilitoka damu, yakatoka na maji. Lakini pia yupo Roho Mtakatifu ambaye alimuongoza kwenye maisha yake. Kwa hiyo hayo ndo yanashuhudiwa naye. Kwa hiyo tumia damu ya Yesu. Cha pili, tumia mafuta ya baraka. Mafuta yameelezwa mara nyingi sana kwenye maandiko. Soma kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33:24 mpaka 25. Soma kitabu kile cha Yohana, Yakobo sura ya 5 mstari wa 17. Lakini pia soma kile kitabu cha Marko sura ya 11, sura ya 6 mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 13. Lakini pia soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 24 mpaka 25. Na mwisho kabisa neno soma kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 40 mstari wa 9. Utaweza kupata ni baadhi tu ya hayo maandiko yanayokueleza namna ya kutumia mafuta ambayo ni matakatifu. Lakini pia nne ni maji ya baraka. Tumia maji ya baraka. Mamilioni ya watu wanapuuza, lakini maji huwa ni ishara ya baraka. Ndio tunaona wana wa Israeli kipindi kile Yesu anaenda anakutana na mtu ambaye amekaa miaka 38 na ni mgonjwa, akiwa kwenye yale matao ambapo malaika alikuwa akishuka akiyatibua maji. Kisha yatibua, yule aliyeingia wa kwanza alipona magonjwa yote. Kwa hiyo maji ni ishara hiyo, lakini pia Yesu mwenyewe ni maji yaliyo hai. Kwa hiyo lazima tujue hayo. Lakini kitu cha tano ni ishara ya msalaba. Usiache kufanya ishara ya msalaba, kwa sababu ishara ya msalaba, kwa hiyo ishara ya msalaba huwa ni ishara ya kufungua maisha yako pande kuu nne. Kumbuka, unapofanya ishara ya msalaba, ina maana inaonyesha kwamba Yesu Kristo amekuwa na uwezo wa kusambaa pande kuu nne: mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Ina maana hata wale ambao walikuwa hawamjui, hawampendi, walimsaliti, ina maana watamuona akienea pande zote na wote watashuhudia na watamuona kwa macho. Kwa ishara ya msalaba ni ishara ya kufukuza kila roho chafu, maana msalaba pia ni ushuhuda wa Yesu Kristo kwamba ni mwana wa Mungu na ametukomboa kupitia msalaba. Ndio maana msalaba unatumika na makanisa mengi, na makanisa 90% ya makanisa lazima utumie ishara ya msalaba kama njia ya ishara ya Yesu Kristo. Lakini pia kitu cha sita, jitahidi kumsujudia Yesu mara tatu kila siku, lakini ukimpigia makofi ya angani mara tatu. Ishara hiyo ni ishara nzuri ambayo inakuonesha kwamba uko obedient kwa Mungu na unampenda. Saba, lazima ujifunze kumbusu Yesu Kristo mara tatu, lakini pia na kubusu Biblia mara tatu. Kwa nini nakufundisha haya? Nakufundisha haya kwa sababu usije ukaabudu sanamu, bali uabudu kitu unachokijua kwa kufanya kwa imani. Kumbuka Mungu anahitaji upendo na busu takatifu ni upendo. Ndio maana Paulo salamu yake kubwa na watumia busu ya upendo au busu takatifu. Hii ni ishara nzuri kwa sababu Mungu anahitaji kupendwa. Ndio maana maandiko yakaonyesha, Yesu akatoa amri kuu mbili kuu ambayo tumpende Mungu kwa moyo, akili, fahamu na nguvu zetu, tumpende jirani kama nafsi. Kama mtu ambaye unampenda, ambaye ni mpenzi tu, unaweza kumkisi kama ishara ya upendo, au mume wako na mke. Kwa nini Mungu ambaye anataka tumpende kupitiliza kuliko kitu chochote, sisi tusimuoneshe upendo kwa kumbusu na kubusu maandiko yake matakatifu? Lazima hicho kitu kifanye kwa imani na utaona matokeo. Lakini cha nane ni neno na kupenda sana, liongee mara tatu kila siku. Neno na kupenda sana liongee hata at least mara tatu. Unaweza kuongea zaidi ya mara 7, mara 10, mara 20 kwa Yesu Kristo, kwa Baba wa mbinguni na kwa Roho Mtakatifu na kwa jeshi lote la malaika na jeshi lote la mbinguni. Unaweza useme nakupenda, nakupenda, nakupenda. Lakini hiyo uitoe kwa kumaanisha, kwa sababu maandiko yanasema tumpende Mungu kwa moyo, akili, fahamu na nguvu zetu zote, na majirani tuwapende kama nafsi zetu. Kwa hiyo unapozingatia haya niliyokufundisha, utaweza kuona matokeo makubwa. Na msalimie kwenye kumpenda, mwambie nakupenda na nakusalimia, shikamo baba, shikamo kiongozi, shikamo Roho Mtakatifu. Kama unaweza kumsalimia baba yako, kama unaweza kumsalimia mama yako, kama unaweza kumsalimia rafiki ambao wale muda mwingine wanaweza wao wanafiki, unaona wanacheka kumbe wana mawazo mabaya. Sasa kwa nini usimsalimie Mungu wako ambaye yeye anakupenda na anakuthamini na amekufanyia mambo makubwa sana hapa duniani? Lakini kitu cha tisa, ishi maisha matakatifu au tumia utakatifu kama silaha yako. Jifunze kuomba rehema, jifunze kusamehe, jifunze kuwa ni mtu wa msamaha. Mwambie Mungu, mimi nakuomba unisamehe kwa sababu nimemkosea 1, 2, 3. Unawatamka kwa imani na kwa ujasiri, lakini pia unamwambia Mungu, naomba unirehemu na unisamehe ili niweze kuishi maisha ya kukupendeza wewe. Kwa hiyo unapofanya toba na ukawa tayari kusamehe, Mungu atakusamehe. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari ule wa 14 mpaka 15, maandiko matakatifu yamesema kwamba tukiwasamehe wao makosa yao, Baba ya mbinguni atatusamehe. Kwa hiyo hicho kitu kizingatie. Lakini mwisho kabisa ni maombi, neno, mkesha na kuomba. Jifunze kuomba rafiki yangu, jifunze kusoma neno na jifunze kukesha. Watu wengi siku hizi hawakeshi kwa sababu wanajikuta wamelala tu, Lakini neno la Mungu likaongea vizuri, likasema hivi kwamba hakika kitu kinachotokea kwamba watu walipolala, adui alikuja akapanda maharage, akapanda magugu kwenye ngano. Kwa hiyo tunaona nini? Tunaona kwamba kwenye maisha ya mwanadamu asipoweza kugundua namna ya kuomba, namna ya kusoma neno lake, namna ya kukesha, ina maana hataweza kutoboa. Kumbuka maandiko yamesema kwamba hakika milima hii itaningojea na tutaweza kuipanda kwa uelewano na ushirikiano. Ndipo tunaweza kupata matokeo. Kwa hiyo haya mambo 10 usiache, kwa sababu yamewasaidia mamilioni ya watu ambao unawafundisha. Lakini pia unahitaji kuona mkono wa Bwana ukifanya jambo kwenye maisha yako, basi usiache kututafuta. Tupo kwenye madhabahu ya Bwana, tunapatikana Kimara Korogwe, ile njia ya kwenda Mbezi au ya kwenda Ubungo, Kimara Korogwe. Kimara Korogwe, ukifika pale utatutafuta kwa namba hii ambayo tumeiweka pale juu. Tutakuelekeza ni kutoka barabarani kama dakika tu 3 au 4 unakuwa umeshafika kanisani. Mamilioni ya watu wanakimbilia utukufu wa Mungu, na wewe unaweza uchukue hatua ili ukazidi kumuona Mungu kwenye maisha yako. Baba, ninakushukuru. Rikaradehase reko rikabodiarade sekabodiusidiudia. Kwa hiyo bila shaka zingatia hayo na Mungu atakusaidia. Kuna vitabu, kuna ushauri, lakini pia unahitaji kuombewa, unaweza kututafuta na Mungu atakupa miujiza, ishara na maajabu. Na wengi ambao tumewahudumia maisha yao hayajabaki kama yalivyokuwa. Kumbuka madhabahu imeshafunguliwa na watu sasa wameanza kumiminika ili kumtukuza Yesu aliye hai. Na wewe usikose, na Mungu akubariki katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.